Mwaka 2020 nilipokuja kugombea ubunge wa jimbo la Ngara, nilitoa ahadi kwamba wananchi wa Ngara wakinichagua nikawa mbunge wa jimbo la Ngara, nitawekeza kwenye michezo, kwa maana ya kwamba kuwezesha wananchi wa jimbo la Ngara waweze kushiriki kwenye michezo aina mbalimbali. Natokea wakati huo wa 2020 nimekuwa nikiwekeza kwenye mchezo wa mpira wa miguu na kwa sasa nimepanua wigo, sasa nimewekeza kwenye mchezo wa mbio za riadha. Lengo kubwa ni kuwezesha wananchi wa jimbo la Ngara kunufaika na fursa mbalimbali zilizopo kwenye michezo, kwa maana kwenye michezo kuna ajira, kwenye michezo kuna kujenga afya. Lengo kubwa ni hilo. Kwa mwaka huu ni siku ya leo nimetoa shilingi milioni 13 cash, ambapo shilingi milioni 7 nimewapatia watu wa mbio za miguu riadha, lakini kiasi cha fedha kilichobaki milioni 6 nimewapatia wa kina Maruru kwa maana ya chama cha mpira wa miguu. Lakini sambamba na kutoa shilingi milioni 13 cash leo kwa ajili ya kuwezesha michezo, ninakwenda kutoa kuwakabidhi ng'ombe watatu ili wale watakaoshinda kwenye michezo hiyo, hasa kwa upande wa mpira ya miguu, waweze kupata ng'ombe. Ng'ombe hawa nilishatoa mwaka jana na mwaka huu nitatoa. Lengo ni kuwezesha wananchi kiuchumi. Ng'ombe hawa wanakwenda kwenye makundi ya timu ambazo zimeshinda, na hivyo ng'ombe hawa wanakwenda kuinua wale wachezaji, kwa maana ng'ombe hawa ni mali, na wengine wanaamua kufuga, wengine wanaamua kuuza na kufanya biashara. Kwa hiyo ninawezesha wananchi wangu kupitia michezo. Kwa ujumla ni kwamba huenda nikawa ni mbunge wa kwanza kwa kujitolea kuwekeza kwenye michezo. Ngara naiona ikiwa ni wilaya inayotambulika, yenye heshima, wilaya ambayo ina wananchi wenye vipaji walioonekana na hivyo kushiriki katika ngazi za kitaifa, kwenye kucheza kwenye timu kubwa za kitaifa na kwenye mashindano mengi ya michezo ndani na nje ya Tanzania. Kwa kuwa uwekezaji huu hauendi bure na tayari matunda yameshaonekana. Na ningependa pia watu wa Ngara tujiongeze. Kama kuna watu wanajua kupiga ngumi, kuna wanawake wanajua kucheza ngumi, kuna wanaume wanajua kucheza ngumi, na mchezo wa ngumi nao tuweze kuinua, kwa sababu mchezo wa ngumi nao ni mzuri. Watu kwa mfano kwenye Ruhoro Marathon hii ambayo inaanza muda si mrefu, tutapata vipaji. Wale watakaokimbia wakaonekana wamekuwa wa kwanza na ni wazuri, kundi hili tutaliwezesha ili liweze tulilinki na riadha nyingine za kitaifa na serikali, ili vipaji hivi viweze kuendelezwa na hatimaye watu hawa waweze kunufaika kutokana na michezo. Kama Mwenyezi Mungu amekupa kipaji unacho, unaweza ukakimbia, unaweza ukacheza mpira, unaweza ukashiriki michezo aina mbalimbali. Niwaambie wananchi wangu wajiandae kushiriki katika michezo. Na mimi kama mbunge kazi yangu ni kuwawezesha, kwa sababu wananchi wanachokiona kinachofanyika sasa ni maamuzi mazuri walioyafanya mwaka 2020 kunichagua mimi kuwa mbunge wa jimbo la Ngara. Waliwahi kufanya chaguzi huko nyuma, lakini pengine haikuwa kipaumbele cha waliochaguliwa kufanya haya. Kwa hiyo pepo ya mtu huitengeneza yeye mwenyewe. Wananchi wa jimbo la Ngara wanavuna matunda mazuri kwa sababu waliyatengeneza wao wenyewe na waliamua wao wenyewe kuniweka hapa, na ndio maana mambo mazuri yanaendelea. Na mimi sijawahi kupoa, sina mpango wa kupoa, sitegemei kupoa, moto ni ule ule. Selemani Bunzia anasema inaitwa kanyaga kanyaga. Kwa hiyo ndugu yangu, wananchi wa jimbo la Ngara wanaona kila sekta nipo: maji, umeme, barabara, maendeleo ya jamii, kuwezesha wananchi kiuchumi. Sasa na michezo inaenda mbele. Asante sana. Tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tutatumia platform hasa wakati wa riadha, wakati wa mpira, kuweza kuelimisha wananchi, kwa sababu maelfu ya wananchi watakusanyika kwa ajili ya kushuhudia na kushangilia mipira, michezo itakayokuwa inaendelea. Kwa hiyo tutatumia fursa hiyo kuwaelimisha wananchi ili waweze kushiriki kujiandikisha kwenye madaftari ya kudumu ya wapiga kura. Na kwa kweli michezo hii imekuja wakati mwafaka ambapo serikali inatakiwa kuwafikia wananchi wengi kwa wakati mmoja. Na kwa Ngara jambo hili litakuwa ni rahisi, kila mtu atafikiwa na ujumbe wa kujiandikisha kwa ajili ya kushiriki kwenye uchaguzi.
Mimi ninachowaambia hawa wanaokwenda kushiriki katika michuano hii wajiandae kikamilifu ili kusudi tutakapokuwa tunaendelea na huu utaratibu, na ikiwezekana wahudhurie kama walivyojiandikisha.
Mheshimiwa mbunge kuinua utaratibu wa mashindano, mimi namshukuru sana sana kabisa, namshukuru kwa sababu inavyoonekana labda inawezekana ndio mwanzo wa wilaya yetu kuonekana katika hadhi ya riadha.
Patrice ni afisa utamaduni na michezo. Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Ndaisaba Ruhoro kwa kuweza kusapoti mashindano haya ya Ngara Ruhoro Marathon ambayo tuko tunayaandaa yatakayofanyika tarehe 27 mwezi huu, ambayo yanajumuisha watu wa ndani ya wilaya yetu lakini pia hata nje ya wilaya. Kwa ujumla mashindano haya tunategemea yatakuwa ni chachu ambayo yataibua vipaji, lakini pia hata yani yameshirikisha watu mbalimbali, yameshirikisha watumishi, yameshirikisha wasio watumishi. Kwa hiyo watu kiasi fulani ile sera ya kufanya mazoezi ili kuweza kupambana na magonjwa yasiyoambukizwa, basi haya mashindano yanatusaidia pia katika kudhibiti magonjwa hayo. Kwa wanawake hawana mwamko, lakini katika orodha yetu ya ambao wameshajisajili mpaka sasa hivi tuna wanawake 37 ambao wameshajiandikisha. Wapo watakaoshiriki mbio za kilomita 21, wapo watakaoshiriki mbio kilomita 10, wapo watakaoshiriki mbio kilomita 5. Kwa orodha ile nimeona wanawake wamejitokeza kwa wingi na wamehamasika. Na kwa ujumla nizidi kuwasihi wanawake wengine ambao hawajajiandikisha basi wajiandikishe, ni sehemu mojawapo ya kufanya mazoezi na kuweza kupata ule uwezo kimwili, yani afya kwa ujumla itasaidia sana.